Yupo mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Mbete Msolla, mwenyekiti wa kamati ya mabadiliko Bwana Alex Mgongolwa, wakili mbobezi na msomi, Engineer Hersi Said, mkurugenzi wa uwekezaji kutoka branch hapa GSM, ndugu yangu Arafat Said ya Arafat Haji ambaye yeye ni mmoja kati ya wajumbe wa kamati ya utendaji wa Young Africans, Senzo Mbatha Mwamba Mazingiza, yeye ni mshauri wa Young Africans kuelekea mabadiliko, na kaimu katibu mkuu swaiba wangu Haji Mfikirwa. Na hii inatupa thamani ya kuona alama ile ya kwanza ya Young Africans inatuweka hapa La Liga, ambao wao ni wenzetu wenza kwenye mabadiliko, ndio wanaotupa haya mabadiliko kwenye kutushauri kwenye mabadiliko. GSM wakidhamini, wakifadhili na wakihisani mradi huu, SportPesa akiwa ndio mdhamini mkuu wa Young Africans, Anta Sport, Azam TV, Maji ya Afya pamoja na Taifa Gesi. Tunawalikapo kwenye hii mubashara popote ulipo Tanzania, mwana Yanga nyanyua mkono juu, sema insha Allah, kwa kudra zake Mwenyezi Mungu Yanga inakwenda kwenye mabadiliko ya kweli. Na hii ni kutoe hofu tu kwa namna ambavyo popote unaweza kuitazama. Niweze kuanza na ile hatua yangu ya awali ambayo nimkaribishe Engineer Hersi Said kutoka brand chapa GSM, ambao wao ndio wadhamini wafadhili wa mradi huu ambao wanatupelekea hapo sisi kuweza kufanya mabadiliko. Kwa hiyo Engineer Hersi Said, tafadhali karibu sana uweze kuanza na kusema Watanzania wasikie waone juu ya sherehe yetu hii ya leo. Wakati wanaweka sawa, kila kitu kiende vizuri. Engineer, karibu sana.
Habari za asubuhi, mabibi na mabwana. Nashukuru mwenyekiti wangu Dr. Mshindo Msolla, nakushukuru sana mwenyekiti wangu wa kamati ya mabadiliko ya mfumo kakaangu mwanasheria msomi Alex Mgongolwa, kaimu katibu mkuu kakaangu Haji, Mr. Senzo Mwamba kabisa, Haji Arafat Haji shirikiana na Sevilla katika kutupa taaluma ya mabadiliko hayo ya kimfumo. Nakumbuka katika jengo hili miezi kadhaa iliyopita tulisaini mkataba wa kupata huduma ya ushauri wa mabadiliko yetu ya kimfumo. Na huduma hiyo ilikwenda katika hatua ambazo mwenyekiti wangu atakuja kuzielezea vizuri, lakini baada ya kusaini mkataba ule tulikubaliana wale watu watatushauri kwenye mambo kadha wa kadha ya kubadilisha transformation, kufanya transformation ya klabu yetu. Ingawa mradi huo ulionekana ni mkubwa, kamati yetu ilikuja na vipaumbele ambavyo mwenyekiti wangu atavisema. Sina haja ya kwenda kwenye details, lakini niseme tu sisi kama GSM, sisi kama kamati ya mabadiliko ya kimfumo, leo tunakwenda kuandika historia kubwa sana ya kuleta mfumo ambao unatoka kwenye dunia ya kwanza ya soka. Mfumo huu ni mfumo ambao uko wazi, mfumo ambao utaleta maslahi makubwa sana kwenye klabu yetu ya Yanga, na niwahakikishie wanachama na wapenzi wa klabu ya Yanga kwamba mfumo huu utakwenda kuirudisha timu kwenye mikono ya wanachama. Tutapata nafasi ya kuwapa taaluma wanachama wa klabu ya Yanga na wapenzi wa klabu ya Yanga na taifa kwa ujumla. Mfumo huu utakwenda kuirudisha klabu hii kwenye mikono ya wanachama, na wao wanachama ndio watakaokuwa wamiliki halali wa klabu hii kwa wakati wote. Sio tu hivyo, katika transformation yetu hii tuliona kuna mapungufu, naweza kusema pungufu moja kubwa sana kati ya wanachama na wapenzi na klabu yao. Wote tunafahamu Yanga ni timu ambayo ina mashabiki au wapenzi kuliko timu yote Tanzania. Statistics ambazo ziko wazi hazihitaji kufanyiwa utafiti wowote. Klabu hii ndiyo klabu pendwa kuliko yoyote na ndio klabu yenye mafanikio. Lakini kupitia klabu hii tumeona kuna upungufu wa mahusiano kati ya wanachama na klabu yao. Sasa niwahakikishie wanachama, kupitia transformation tunakwenda kujenga daraja, daraja litakalowaunganisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga na klabu yao. Daraja hili litakuwa na two way traffic. Klabu itanufaika na uwepo wa wanachama, lakini wanachama watanufaika kuwepo sehemu ya familia ya klabu ya Yanga. Niwatakie kila laheri wote ambao wapo katika mchakato huu, na naamini leo mwenyekiti wangu atakwenda kukabidhi ripoti ambayo haijawahi kupaswa kufanyika katika nchi hii katika upande wa transformation, mradi ambao utakuwa ni bora kuliko wote. Na niwahakikishie mradi huu utakapokamilika, watu watakuja kujifunza kutoka kwetu, sio tu Tanzania bali Afrika kwa ujumla. Asanteni sana.
Baada ya Engineer Hersi kuzungumza, nadhani inatosha tu kwangu kwa maslahi ya muda niseme itifaki imezingatiwa. Protocol nzima, itifaki nzima ya viongozi wa Yanga wapo hapa, wazee wetu huko nyuma wapo hapa. Lakini niseme tu kwamba wajibu wangu mimi asubuhi hii ni kujaribu kuwachukua taratibu kutoka dhamira hii ya mabadiliko ilipotangazwa kwa umma na mpaka hatua tulionayo hivi leo. Ndugu wanahabari na wale wote wanaotusikiliza, ni kwamba kamati ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu iliundwa na uongozi wa Yanga, kamati ya utendaji, na dhamira kubwa ilikuwa ni kutazama mfumo mzuri zaidi wa kiuendeshaji wa kisasa utakaoisaidia Young African kuendeshwa kisasa zaidi na kutimiza malengo yake ya umiliki wa wanachama, kuwe na maslahi ya wanachama, kuwepo na maslahi pia ya wawekezaji. Lakini hatua ambazo tulizianza baada ya kupewa hii kazi sisi kama kamati ilikuwa ni kutazama ukubwa wa hii kazi. Nilieleza hayo mwanzoni mwa mwaka huu tulipokuwa tuki saini mkataba kati ya klabu ya Yanga, La Liga pamoja na mfadhili wetu GSM. Kwa hiyo sina sababu ya kurudia sana, lakini pengine ni muhimu tu niseme kwamba tulipopewa hii kazi tuliona kuna kila sababu ya kumtafuta mshauri mtaalamu atakayeweza kutusaidia, kwa sababu kazi za namna hii duniani huko zimewahi kufanyika na wapo wataalamu ambao wana uwezo wa kufanya kazi za namna hii. Baada ya mchakato mrefu kama alivyozungumza injinia, ilifika hatua ambapo tulimpata mganga wa tiba ya maradhi yetu ambaye ni La Liga. Tulikuja siku hiyo hapa kwenye jengo hili tukasaini naye makubaliano, lakini mchakato wa mabadiliko kama ambavyo mtaendelea kupewa taarifa ni mchakato ambao una changamoto zake, ni mchakato ambao ni mkubwa kiuhalisia. Kwa hiyo tulipompata La Liga na kuingia naye makubaliano, vipaumbele vyetu viwili vya kwanza vilikuwa ni kwamba moja, watusaidie katika mchakato mzima wa kufanya mabadiliko kwenye uendeshaji, management, uongozi kwa maana hiyo, na kimfumo. Natumia maneno ya Kiswahili ambayo yatafahamika vizuri zaidi ili ujumbe uweze kufika kirahisi zaidi. Lakini kitu kingine sambamba na hilo, tuliona kwamba klabu ya Yanga imejikita zaidi na katika dhana nzima ya umiliki wa wananchi, ndio maana inaitwa klabu ya wananchi. Kwa hiyo kitaalamu hili neno tunaliita fan engagement, namna tutakavyoweza kuwahusisha wapenzi wetu, wanachama wetu na mashabiki wetu katika namna ya uendeshaji ambao watajiona ni sehemu ya klabu yao, tofauti na vile vilabu ambavyo huwa vinaendeshwa kibiashara. Maslahi makubwa yanakuwa zaidi kwenye biashara kuliko kwenye upenzi, kuliko kwenye mahaba na klabu yenyewe. Kwa hiyo sisi hiyo component hatukutaka kuiacha pembeni hata kidogo, kwamba tuwe nayo, tusafiri nayo na tuwe nayo pamoja. Kwa hiyo dhana hizi mbili ambazo nitazungumza asubuhi hii ya leo na kutaka zifahamike zaidi ni kwamba kwa nini tulichagua management, uendeshaji? Kwa sababu huo ndo mfumo, huo ndo msingi na ndio engine hasa ya kuiendesha club, ya kuiendesha taasisi yoyote. Lazima uwe na mfumo mzuri, lazima uwe na management nzuri itakayokuwezesha wewe kufika kule unakotaka. Lakini hatua hii nyingine ya fan engagement, utaona kwamba aina na asili ya klabu yetu kama ya Yanga, tunayo matawi, tunao washabiki, tunao wapenzi. Hatukutaka kuwaacha nje ya mfumo, lazima wawe ndani ya mfumo. Kwa hizo ndo kazi mbili ambazo tulizifanya. Sasa tulipoingia kwenye ule mkataba, wenzetu La Liga walitusaidia sana. Wakasema kama hivyo vitu viwili ndio vipaumbele vyenu, tutawatuma wataalamu, tutatengeneza timu ya wataalamu itakayofanya kazi na nyinyi, tupate taarifa zenu, kwa sababu sisi wenyewe hawatufahamu kwa kiasi hicho. Walitengeneza timu wao La Liga ambayo itakuwa inafanya kazi na sisi. Kamati yetu ilivyo na kwa mujibu wa makubaliano yetu na mfadhili wetu GSM, na nitumie nafasi hii wakati nikizungumzia point hii kuwashukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya kwa kutufadhili.
Ufadhili huo ni mkubwa na ni ufadhili muhimu. Kumbuka kwamba taarifa ambayo tulikuwa tunadhamiria kuipata kutoka kwa huyu mshauri mtaalamu ni taarifa ambayo itadumu vizazi na vizazi. Alipokuwa anasema engineer hapa kwamba leo ni siku muhimu sana katika historia ya klabu ya Yanga, kwa kweli mimi naunga mkono na nadhani na wenzangu mtaunga mkono katika maana kwamba maandishi haya yataendelea kuishi. Sisi tunaweza tusiwepo, lakini maandishi haya yataendelea kuishi, na inategemea ni namna gani ambayo uongozi utakaokuja utakavyoweza kuyatumia, lakini maandishi yatakuwepo. Sasa tulipoanza kufanya nao kazi, kikubwa zaidi ambao wafadhili wetu walitusaidia, ambacho kinaendana pia na dhamira yetu, ilikuwa ni kuandaa na kuitengeneza secretariat ambayo itakuwa full time. Zikiitishwa taarifa za wanachama ziweze kupelekwa, zikiitishwa taarifa zinazohusiana na masoko zipelekwe ndani ya muda. Kulikuwa na changamoto ya COVID, lakini jambo hili limefanyika ndani ya muda ambao sisi tulikuwa tumeudhamiria. Kwa kazi ilikuwa kubwa kiasi, lakini secretariat ilikuwepo pale kwa udhamini wa GSM ikiongozwa na mnamuita Mwamba Senzo, na engineer alikuwepo muda wote, na sisi kama kamati tulikuwa tunapigiwa simu na kuitwa kwenye vikao kila wakati. Lakini msingi mkubwa hapa ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema ni kwamba moja, taarifa zote zilizokuwa zikihitajika na mtaalamu wetu mshauri tulimpelekea kwa wakati na akazifanyia mchakato aliyokuwa anataka. Lakini baada ya hatua hiyo ya kwanza ya kukusanya hizo taarifa ambazo zote tulizipeleka, ilikuja hatua ya pili ya kuzichakata zile taarifa. Kuzichakata zile taarifa kulifanyika ndani ya kamati yetu na ndani ya secretariat ili kuweza kufanikisha kutengenezwa kwa taarifa au ripoti. Ripoti ilipokuja ya kwanza, tulifanya majadiliano na mshauri wetu mtaalamu katika maeneo ambayo yalikuwa yanahitaji ufafanuzi, tulifanya hivyo. Katika maeneo ambayo yalikuwa na mapungufu kitaarifa, walisema wanahitaji taarifa nyingine, tulipeleka na hatimaye tukapata rasimu ya kwanza. Rasimu hiyo kama mtakavyoiona, utaona kwamba rasimu hiyo ina zaidi, ukiangalia pamoja na viambatanisho annexures, kama peji 400 plus. Na baada ya kuitafutia tafsiri ambayo itakuwa nyepesi kidogo, wataalamu wanaita executive summary, imekuja kama peji 100 na kitu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo unaweza ukayaona kwamba yalikuwa ni mambo ya kitaalamu zaidi, na kumekuwa na mapendekezo ambayo yamezungumzwa humu. Lakini sisi kama kamati, wajibu wetu wa kwanza ilikuwa ni kuitoa hiyo taarifa, tuikabidhi kwa kamati ya utendaji. Halafu kamati ya utendaji wajibu wake ni kuiangalia, kuitafakari, halafu na kutoa mwongozo wa way forward, mbele tunakwenda namna gani.
Labda nielezee tu sasa tunaelekea wapi. Baada ya hatua hii ya leo, kama klabu tutamkabidhi ripoti hii Senzo, kwa sababu yeye tulimchukua kuja kusaidia, atusaidie kwenye mchakato huo wa kwenda kwenye muundo mpya kwa sababu ya experience yake. Kwa hiyo itakuwa hatua ya kwanza kama ripoti atakabidhiwa yeye, ataisimamia wakishirikiana na secretariat na kamati ya utendaji, tuone tunakwendaje. Na kama alivyosema wakili Alex na engineer, ripoti hii ina kurasa 403 na hatuwezi kuzipeleka hizo taarifa zote kwa wanachama na wapenzi. Kwa hiyo tuna awamu nne ya mabadiliko. Ya kwanza ndio hii ambayo ilikuwa ni muhimu, na ndio maana tuingia mkataba mwaka jana, mwaka huu, kwamba ni tupate muundo pendekezwa, muundo mpya pamoja na namna bora ya kuwaweka wanachama na wapenzi jirani na klabu. Kwa nini? Ni kwa sababu misingi yetu sisi wote ni kwamba licha tunakoelekea tunataka klabu ibakie mali ya wanachama. Nadhani hilo liko wazi. Kwa wanachama na wapenzi wa Yanga wasio na wasiwasi, klabu itabakia kuwa ya kwao. Na ndio sababu kwenye taratibu hizi tumeanza na hilo kwamba tusaidie kwenye muundo, lakini pia namna gani wanachama na wapenzi watajisikia wao ni klabu ni mali yao na wataitumikia klabu yao, na vile vile klabu pia inufaisha nani? Wale wanachama na wapenzi. Kwa hiyo itabakia mali ya kwao kwa sababu ile ni eneo ambalo ni muhimu.
Kwa hiyo hatua ya kwanza itakuwa ni hiyo ya kukabidhi ripoti kwa Senzo ambaye ndio mshauri wetu, atashirikiana na secretariat na kamati ya utendaji na kamati mbalimbali. Lakini eneo la pili, kwa kuwa kabrasha hii ni kubwa, kwa kushirikiana na kamati ya mabadiliko tutaunda kamati nyingine, kamati itakayokuja kuangalia masuala ya katiba. Kama unavyofahamu, wazo lile la kwenda huku liliandikwa kwenye katiba ya 2010 ya Yanga, lakini bahati mbaya miaka 10 ilipita bila kuwa na kufikia hatua ile. Kwa hiyo lazima tuunde kamati nyingine, na tumeshaunda tayari, tutatangaza leo mchana. Kamati hiyo itasimamia kurekebisha katiba kulingana na mapendekezo ambayo yako wapi kwenye ile kabrasha. Lakini kwa kuwa hizi ni kurasa nyingi, kamati ya mabadiliko na kamati ya utendaji tutapitia na kujua yale maeneo ya kipaumbele pale kwenye muundo na namna ya kupata wanachama na wapenzi wengi na uwajibikaji wao. Tutafsiri kwa Kiswahili kwa sababu ndio lugha ambayo kila mwanachama na mpenzi wa Yanga anaweza kuisoma kwa karibu. Lakini pia ile kamati ya katiba itatusaidia kutengeneza katiba kulingana na mapendekezo hayo, ili tupate miongozo miwili. Mmoja, mapendekezo ya muundo pendekezwa na namna ya wanachama kuwa jirani na klabu yao, na moja ni ile inayohusiana na mapendekezo ya katiba pendekezwa. Tunaahidi kwamba tutashirikiana na miongozo yote ya serikali, definitely kwa kufuata katiba ya nini? Katiba ya nchi. Katiba ya nchi itakuwa ndio msingi, yale mengine yote tutafuata maelekezo ya serikali kama ambavyo tutashauriwa. Kwa hiyo tutajaribu kwenda sambamba na miongozo na katiba ya nchi pamoja na miongozo ya taasisi zake au serikali yenyewe kama ilivyo. Na tukishakamilisha lile, tuna imani sasa hatua ya mwisho itakuwa ni kuitisha mkutano mkuu wa wanachama. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wapenzi wote na wanachama wa Yanga, wamekuwa ni wavumilivu. Sisi kikatiba ilikuwa tufanye mkutano mwezi wa 5 wa 6 baada ya kumaliza ule mwaka wetu wa kwanza, lakini kwa sababu tulikuwa na shughuli hii kubwa tulioelimisha wakawa wameelewa. Kwa hiyo nachukua nafasi hii kuwashukuru kwanza kutuvumilia. Tumevuka muda ule wa kufanya mkutano mkuu, lakini kwa lengo zuri, na kwa sababu walielewa, basi niwaambie tu watusaidie wavumilie muda mdogo uliobakia huu. Baada ya utaratibu huu ambao nimeuzungumzia, ambao utakuwa ni wa uwazi na shirikishi, tutaitisha mkutano mkuu wa mwaka. Pale sasa kutakuwa na zile ajenda za kawaida za kila mkutano mkuu, alafu itafuatiwa na ajenda nyingine mbili ndogo, moja ya mapendekezo ya muundo pendekezwa na ile ambayo ya katiba mpya pendekezwa.
Habari viongozi wa klabu,
Wazee.
wazee. Nimefurahi sana leo to be standing in front of you and experiencing this historic moment. Today we are confirming to the world, not only here in Tanzania, we are confirming to the world that this club is moving in the right direction. This is not just a club in the East Africa or in Tanzania, but this is a club in Africa. This club is known at FIFA. So I am very, very sure that whoever is following our press conference or is reading on our transformation is very proud of what is happening here in Tanzania. To the committees that have started this process of transformation, congratulations are in order. Such things don't come easy. It takes a lot of hard work. It takes a lot of convincing. It takes a lot of effort from individuals to ensure that we are at the stage where we are. To have partnered with La Liga and Sevilla from Spain, that alone shows the commitment from the individuals and the groupings within the club that are so focused on ensuring that we have a transparent transformation for the people, for Young African Sports Club. Our role is a simple role, rather. Ours is to make sure that things happen. They can all plan, bring big reports like that. We need to go into those reports and cut them down. Make sense to what is it that we're going to use going forward. We can call these big press conferences here with the big reports, but those reports can gather dust and nothing happens from them. So, Chairman, with your committees, wazee and leadership of this club, we are committing ourselves to ensuring that we play our role in making sure that operationally we operationalize this transformation and we ensure that we take this club to the next level. I wouldn't want to spoil The speeches before me, they were perfect. I know they were in Swahili, but I followed every bit of it. So congratulations to everyone involved, to the fans of this prestigious and magnanimous club, Young Africans. Support this process. Ensure that you are behind this process until you complete it. We're looking forward to ensuring that we make you proud. We look forward to ensuring that